Karibu mtazamaji wa Bwigane TV, tuzungumze michezo kama kawaida. Leo hii baada ya mkutano wa Young Africans, Bwana Ali Shabani Kamwe, tuko hapa sasa na Kevo Lastborn hapa tuzungumze baada, lakini pia jana ametambulisha kocha Sead Ramovic, kocha wao wanasema la viwango. Tuzungumze Kevo amepokea vipi utambulisho wa kocha huyo? Kevo, mambo vipi?
Poa poa, kabla haujaongea sana, najua naonaga status zako. I hope umenisave. Ulivyonisave pale, ongezea mbele Ramovic. Mimi am happy na katika watu ambaye walikuwa wanasubiri Gamondi afukuzwe ni mimi hapa. Yaani am happy nilipoona zile taarifa za Gamondi kuondoshwa. Binafsi mimi nimefurahi sana vibaya mno. Yaani katika kama kuna siku ambayo nilikuwa naiota ni siku Gamondi ambayo atapewa thank you kwenye kikosi cha Yanga. Hakuna ukweli usiofichika. Utataka utamtukana Gamondi, utafanya uwezavyo, lakini Gamondi ni miongoni mwa makocha ambao pia wameacha historia ndani ya klabu ya Yanga. Ameitoa Yanga mafichoni, anairudisha hatua ya makundi na robo finali klabu bingwa barani Afrika. Takriban miaka 25 Yanga tukwahi kukanyaga. Kocha ameweka hizo standard. Tunaheshimu ubora wake, lakini kuna nyakati zilifika kocha mbinu ziliisha. Kuna nyakati zilifika ukawa unaona kabisa kocha plan A ikifa, plan B ni ngumu. Tofauti na Nabi. That's why Nabi mimi anabaki kuwa one of the best coach ambaye nimemshuhudia kwenye kocha cha Young Africans.
Aliomba kuondoka.
Anatoka anamtoa Mwamnyeto, anamuingiza Nkane, tunakuja kusawazisha 3-3 Arusha. Anamtoa Shua Boy, anamuingiza Ambundo Azam Complex Chamazi, tunatetea ubingwa, tunaenda kucheza na Mamelodi tukiwa hatuna tena pressure ya kutetea ubingwa. One of the best coach ambaye anayemtoa na anayeingia viwango vinafanana. Ni Kibwana huyu huyu ambaye alikuwa anatumiwa na Nabi, anamkaba Chama, anamkaba Miquissone, anamkaba na Morrison wakati ule kwenye dabi ya Kariakoo. Ni Kibwana ambaye amezima pia hata kwenye finali ya CAF Confederation. Leo hii unakuja kwenye kikosi unasema Kibwana haendani na kasi yako. Mimi nilikuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Kibwana haendani na kasi ya Gamondi. Kama Nkane anaendana na kasi ya Gamondi, kwa nini Kibwana ashindwe kuendana na kasi ya Gamondi? Kwa hiyo kilio changu kikubwa nilikuwa nimuone Gamondi akiondoka, kwa sababu hata grafu ya Gamondi pia haithibitishi kama ni kocha ambaye anakaa kwenye timu miaka miwili, miaka mitatu. Anakaa mwaka mmoja, anaipa timu mafanikio kwenye kila eneo, mwaka unaofuata anafeli. Kwa hiyo naipongeza pia timu yangu kwa kuwahi kumuondosha kocha Miguel Gamondi. Huyu amekuja mpya, naona wachambuzi wanamnanga, sijui hajashinda mechi yoyote, sijui vipi vipi. Hata Nabi anavyokuja alikuwa si kitu, Gamondi anavyokuja alikuwa si kitu. Wakati Nabi anaondoka tulikuwa tunalia tutampata wapi tena kocha kama Nabi wa kutupeleka finali. Miezi miwili tu ya Gamondi tukamsahau yule Nabi. Kocha anakupa magoli 5, kocha akampiga kolo 5. Tukawa tunaona kama tu Nabi alikuwa anatuchelewesha. Kwa hiyo hata huyu Ramovic ni swala tu la muda watu kuona kama Gamondi alikuwa sio kocha mkubwa kama Ramovic. Watu South Africa wamelia na kusaga meno. Na huyu kocha mimi ninapomkubali amekuja kuongeza vibe VIPB. Nasikia saa hizi lile ni jukwaa la German Machine. Kocha saa hizi goli likifungwa, Dube akifunga, akija kushangilia anaenda kushangilia na sisi VIPB.
Kwa nini Dube?
Zamani tulikuwa tunatetema na Mayele VIPB. Sasa huu ni wakati wa kushangilia na kocha wetu. Na waamuzi watampa sana kadi. Kadi za njano hizi. Kwa sababu akija VIPB ile vibe letu, tunamteka kocha kama dakika 5 fulani hivi. Tunashangilia naye. Akirudi kama mwamuzi ni Kayoko ameisha. Akirudi mwamuzi kama ni wa mezani Elisasi ameisha. Yaani kocha wetu, ogopa sana kocha wetu akufunge dakika ya 90 1-0. Akienda VIPB unaweza ukamkuta cha ng'ombe tunaondoka naye. Yaani hiyo mechi mtamaliza wenyewe. Atamaliza kocha msaidizi. Yaani kocha wetu ana vibe ambalo sijawahi kuliona. Yaani miongoni mwa makocha ambao Yanga tumewapata. Sijaona akicheza hapa Tanzania akifundisha timu, sijaona hata huko alipotokea, lakini ni one of the best coach ambaye nina matumaini naye makubwa, kwa sababu ni kocha ambaye ana plan A na plan B kifa anatafuta hadi plan C. Gamondi wale key players wake wakikosekana kupata matokeo ni kasheshe. Lakini Nabi ulikuwa unaona anayapata, na huyu kocha pia tumezingatia kigezo hicho. Na nimeibiwa siri huyu kocha Sead Ramovic, kijiji anachokaa kule Ujerumani kwenda kwenye kijiji cha Adolf Hitler dakika 3 tu. Naambiwa wakati yuko zamani kabla hajawa goalkeeper, wakati anacheza mpira alikuwa anacheza na Hans Flick kocha wa Barcelona. Sasa unajua maajabu ya Hans Flick kocha wa Barcelona. Wiki hii Caicedo, wiki inayokuja Gavi, wiki hii Pedri, wiki inayokuja Lamine Yamal. Yaani ni kocha ambaye hatabiriki. Na nasikia mbaya zaidi alikuwa kwenye kamati zile za Nagasaki and Hiroshima bombs. Sasa ogopa kocha mkatili kama. Yaani amekuja tu Tanzania na Afrika kufundisha tu mpira kwa sababu ni passion, lakini ni kocha mkatili vibaya mno.
Bwana, kwa hiyo leo Kevo unaamini ile kauli ulikuwa unasema kocha Gamondi kadri anavyozidi kucheza mechi na kadri ndio kiwango cha timu kinaonyesha kinazidi kushuka, mpaka mlianza moja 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 mpaka
Na tumeshtuka mapema vibaya mno. Yaani tungeweza kujikuta hata tuko watatu au wanne.
Gamondi ameshafanya makubwa ndani ya kocha ya Yanga, mkono wake wa kweli tushampa. Nasikia kuna kocha msaidizi anakuja. Watu wasije wakabeti. Maana jana kuna mwandishi wa habari ameposti mpaka tiketi ya ndege ya kocha wetu. Kocha sijui kamtoa Algeria huko. Mpaka muda wa kudipacha anaujua. Mpaka muda wa kocha wetu kuarrive anaujua. Lakini mwisho wa siku pia kuna mchambuzi mwingine wa Bukoba vijijini alisema Yanga tumemsajili sijui Mkude Chama kwa miemko. Lakini sasa hizi ukiangalia namba za Chama, pengine kama mchezaji ambaye anamzidi wa Yanga ni Max Nzengeli kwenye namba nzuri. Kwa hiyo hao wachambuzi wa miemko achana nao, kocha tunaye na tunatamba naye. Kocha msaidizi alishatuambia ni kocha wa KMC. Sasa tunasubiri kuangalia ni yule kocha ambao alikuwa anatuambia au ni kocha mwingine mpya.
Ally Kamwe kakataa.
Kama kakataa, sasa tunasubiri waumbuke na tuanze kupost screenshot zao. Wachambuzi wanahangaika kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Hii Yanga Engineer Hersi siri hazivuji. Hii Yanga Engineer Hersi inahitaji kusubiri press release, public notes, taarifa kwa umma kuona nini kimetokea ndani ya klabu ya Yanga. Hazivujivuji kama unavyojisikia, sijui leo uamke uende kwenye mic ukamnange Mwamnyeto usimlipe mshahara miezi mitatu. Yaani wewe unakaa kwenye redio hutaki kumlipa Mwamnyeto miezi mitatu. Sisi wenye tunatoa hela zetu kwenye kadi ya wanachama wa Yanga tunafurahi Mwamnyeto akiendelea kulipwa, lakini mchambuzi anakaa studio anakuambia Mwamnyeto asilipe miezi mitatu. Serious. Kwa mimi wachambuzi wa Tanzania ni watu ambao kwanza naangalia mpira, nakaa nashinda na Yanga hapa. Mchambuzi ananiambia, yaani mimi nimeangalia mpira dakika 90, uje kuniambia sijui Aucho alipiga pasi ya namna gani. Mimi nilikuwa uwanjani, wewe ulikuwa kwenye TV huko Azam TV burudani kwa wote. Uje uniambie sijui Aucho amepiga pasi ngapi. Mimi sio muumini wa mambo hayo. Mimi sio muumini wa mambo hayo.
Kwa hiyo wanaosema kwamba kocha huyu hapa sasa na kocha yule, kocha huyu amekuwa hana matokeo mazuri kwa hivi karibuni.
Usimfananishe Gamondi na mheshimu, lakini usimfananishe na Ramovic. Ramovic ni kocha ambaye anaogopeka pia South Africa. Yaani makocha wa South Africa wanamheshimu yule kocha pamoja na timu yake kufanya vibaya. Kwa hiyo sitaki kuwafananisha kwanza kwa sababu mmoja bado sijamuona. Kwa hiyo acha niwaone wote wawili. Gamondi nishamuona, nasubiri kumuona Ramovic, nimuone yukoje, alafu nitakupa comparison who is better kuliko mwingine. Lakini kwa sasa hizi kocha wetu usimfananishe na takataka nyingine. Kuna kocha wengine, kuna kocha wao fulani Madunduka. Kocha wetu anapendeza kwanza, acha utani. Kocha wetu achana na kocha Madunduka anavaa suti za Karume. Kocha wetu suti unaiona kabisa hii suti kweli imetoka Ulaya, suti ya Kijerumani. Yaani suti unaona suti kweli imenyoka. Sasa kocha unatafuta suti vitambaa vya Karume ndugu yangu. Kwa hiyo kuanzia tu kwenye kuvaa, kocha wetu amewaacha mbali. Yaani na watu na waamuzi wa Tanzania wanavyotuchukia na mamlaka za Tanzania zinavyotuchukia, kocha wetu kwa anavyopendeza vile, husda za wanadamu, atapigwa fine sana. Atapigwa kadi sana na waamuzi. Lakini mwisho wa siku kocha tunaye na tunatamba naye.
Bwana Ramovic, miongoni mwa kauli ambazo zinabaki kwenye kumbukumbu za mashabiki wa soka nchini Afrika Kusini ni kwamba kocha Ramovic aliwahi kumwambia Rulani Mokwena kwamba wewe unabebwa na timu yako. Mimi nikipata timu ambayo inanipa wachezaji kama hiyo timu yako, hakuna kocha wa kunigusa. Amekuja sasa Yanga, timu ambayo ina uwezo wa kumpa mchezaji anayemtaka. Kwa upande wako matumaini yenu ni yapi na kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu ndio mechi yake ya kwanza mnaanza naye?
Kuda dadeki, kumbe kocha ashasema akipata timu kubwa ana standards za maana. Wameisha. Nimeona jana wamefanya sherehe baada ya Gamondi kuondoka. Unajua Gamondi kawabatua sana. Walikuwa na haki pia ya kushangilia. Ndio maana mimi mtu yoyote wa Simba anayeshangilia Gamondi kuondoka namuelewa. Yule kocha akawatesa sana kisaikolojia. Kama wanaamini Gamondi ndio alikuwa anawatesa, Gamondi saizi apate timu, aende hata KMC kama atawafunga Simba. Aende hata Namungo kama atawafunga Simba. Lazima pia muheshimu na quality ya Yanga. Gamondi tu alikuwa hawafungi Simba kwa sababu yeye ni Gamondi. Sasa huyo kocha kama alikuwa anamtishia Rulani Mokwena. Rulani Mokwena mwenyewe alipigwa jarampa tu na kocha Gamondi, akapata ushindi wa mezani. Sasa huyu kocha ambaye amewaambia akikutana nao akiwa na timu nzuri itakuwa basi katika siku ambayo nawaota Mamelodi ni msimu huu. Yaani tumeshawakwepa kweli na wao wametukwepa pia kwenye group stage. Lakini kama Mungu atasaidia Yanga tukafanikiwa kuvuka kwenye group stage, mpinzani hawe ni Mamelodi. Yaani ikiwezekana hata mechi ya kirafiki engineer aombe sana urafiki na Mamelodi. Yaani sisi hakuna mechi tunaitamani. Rulani Mokwena hayupo, watajuana na kocha wetu. Sisi tuna hasira na Mamelodi kwa sababu kocha wetu alikuwa ni kilio chake kikubwa apate timu yenye quality kama ya Yanga. Wapinzani wameisha. Na waonea huruma sana wapinzani. Na uzuri kocha wetu amesema tunywe sana energy. Na uzuri bosi wetu kashaleta energy zake mjini zipo. Kwa hiyo tunazidi kukusanya nguvu. Unajua kocha mwenyewe ana vibe, sasa wewe shabiki utakuwa katika hali gani? Mimi binafsi jukwaa la VIPB ni jukwaa langu pendwa na nalipenda. Kuna siku nishajaribu kwenda VVVIP na kuna siku moja kwenye mechi ya Yanga na TP Mazembe nilikaa VIPA, nilijisikia vibaya. Unajua migoli likifungwa na kuaga na kuna maneno fulani yananitoka. Siku hiyo Maneno yamenitoka peke yangu, nashangaa waheshimiwa wananiangalia. Binafsi nimefurahi kwa sababu kocha ni mtu wa vibe na jukwaa la VIPB ndio sehemu ya jukwaa ambalo ana celebrate nalo. Kwa hiyo tegemea kutuona tukivunjika miili yetu kwa ajili ya kushangilia. Mayele alikuwa anatupigisha tu kutetema. Sasa kocha yetu unashangilia kuanzia unyayo mpaka nywele. Sasa ogopa hilo vibe la kocha yetu. Mimi nadhani Mungu atuweke tu hapa, mambo yaende kama yalivyopangwa. Tunaanza kwenye Dube Day. Alikuwa afungi, walikuwa wanamzimia taa, goli lilikuwa linasogezwa, kamati za mapaka za kazi pale Chamazi Complex mwenyewe unazijua. Sasa hizi anarudi kwenye uwanja ambao amewafunga sana makolo. Anarudi kwenye uwanja ambao mara yake ya mwisho kufunga goli kimataifa alifunga pale, aliwabutua Azam pia kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo Dube anarudi kwenye uwanja ambao ashazoea kutafuta engo kubwa, ashatafuta engo ndogo. Kwa hiyo hiyo siku naogopa sana kocha wa Mjerumani, mechi apewe mshambuliaji, kwa sababu akili zao mara nyingi zinawaza Wajerumani offensively kuliko defensive. Katika msimu ambao unapaswa kuona Yanga wakifuata magoli mengi ni msimu huu. Tutafunga sana, kocha tunaye na tunatamba naye, narudiani kocha tunaye na tunatamba na nakukumbusha interview ikiisha ulivyo ni save kwa mbele, ongezea Ramovic. Yaani ni kocha ambaye kazi tuna. Kama ingewapendeza bodi ya ligi, kikosi kikitoka pale sio tena Djigui Diarra, Diarra Viki, Job Viki, Bak Viki, Mamiek Viki, Max Viki, Aziz Viki, yani hizo Viki Viki ziweka, unaona kikosi cha Serbia kikitoka
Na Dennis Nkane
Dennis Viki. Yaani wewe utajua mwenyewe, lakini hiyo Viki tuione mbele. Hiyo Viki tuione mbele. Kwa hiyo katika nyakati ambazo wananchi tuna raha, tumefungwa lakini tuna raha. Sasa tukianza kushinda, na kama hujaishangilia na hujaicheka sana Yanga kufungwa hizi mechi mbili, kaanze kushangilia sasa hizi, maana Yanga tukianza kucheza wafwa umeisha. Yaani msimu huu tumejipanga vibaya mno. Yaani msimu huu kama unadhani Yanga kupoteza alama 6 ndo kuondoka kwenye malengo, kazi wanayo. Na hii Yanga ogopa sana. Kocha anafukuzwa saa 4, kocha mpya anakuja saa 8. Yaani wangekuwa majirani, kocha amefukuzwa sasa hizi, ungemsikia msemaji wao, tumepokea CV 3000. Yanga CV za nini? Sisi tunaenda kutafuta makocha wenyewe.
Mgunda anarudi kukaimu kwa mtu.
Na wakifika mzunguko wa 15, ankali kule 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 Namungo anaondoka anakuja kuokoa jahazi. Sasa hizi wanafurahia Yanga kupoteza.
Mgunda
Ndio nakwambia hawa watu wakifika mzunguko wa 15 16, Mgunda anaanza kutoka Ruangwa anakuja Msimbazi. Kazi wana. Sisi uzuri umeona kabisa tumefukuza kocha, yani timu ina malengo. Imefukuza kocha saa 4, saa 8 kocha mpya. Sasa muda wa CV ziliingia ngapi? Sio muda wetu. Sisi tukimfukuza kocha tunajua replacement ni ipi. Wenzetu wakimfukuza kocha wanatafuta caretaker, alafu caretaker akianza kuelemewa ndo wanaanza kufungua zile CV za makocha kuangalia kuna nini na nini. Lakini Yanga tushatoka huko. Yanga ni dude kubwa vibaya. Na huyo kocha mpya ametambulishwa, ogopa Hersi hata hayupo. Yaani katika nyakati ambazo Simba unamuona mwenyekiti wao anateseka ni wakifukuza kocha. Yaani kocha amefukuzwa, rais hayupo Tanzania, kocha mpya amekuja, rais hayupo Tanzania. Ogopa sana hiyo timu. Iogope vibaya mno.
Bwana Movi na eti ni Last Born. Mimi nadhani kocha atakuwa huyu huyu wa KMC bwana.
Sasa wewe Ally Kamwe amekanusha.
Unajua KMC ameshatambulisha kocha mpya.
Wewe mwandishi wa habari, hichi kielele chenu ndio kinawaponza, mnaposti mpaka tiketi za ndege. Ally Kamwe ameshamtambulisha kocha, amesema kwanza kocha sijui ni Mpoland, sijui ni kwa wapi, na sio kocha tena, kaeka kwa msisitizo, kocha sio wa KMC. Wewe na kipaza sauti chako cha Bwigane na kielele chako unakuja kuniambia kocha ni wewe kwa sababu KMC wamemtambulisha kocha mpya.
Swala la muda. Tuna save clip.
Kwani wewe unajua Gamondi anaenda wapi?
Mimi sijui.
Sasa wewe kwa nini umejua Maulini wa KMC anakuja Yanga? Kama Gamondi tu aliotoka Yanga unajua anaenda wapi?
Sasa amebaki masaa.
Kielele kinawapoza, mnapostiki mpaka tiketi za ndege. Hayo mambo achana nayo. Kitu kama hakipo Yanga hapo. Haujaona press release, haujaona public note kutoka Yanga Afrika, taarifa kwa umma. Achana nacho, kitakutia tu shoti, baadaye uje uombe radhi useme uliteleza, kumbe watu wamekuingiza chaka.
Haya sawa, saa 8 sio mbali.
Achana nacho hicho kabisa. Saa 8 sio mbali na uzuri, mimi nitakuwepo, kuna mzigo wangu wa jezi za msimu huu za ligi nafunga. Kocha akija ndugu yangu, kama uko mbali utamuona Instagram kwangu. Maana saa hizi tunasemaga mambo kwa ushahidi. Yaani kocha tu akitua mimi ninaye. Yaani ninaye vibaya mno. Kwa hiyo tegemea tu kuona Yanga. Yanga ndude kubwa, kwa hiyo sihitaji hata kukuelezea. Tumefungwa mechi mbili na hatutakubali kufungwa mechi tatu mfululizo. Siku ya Dube ndio siku ya kuonyesha watu wa michezo Tanzania Yanga ni kubwa kuliko mtu. Kama tumeweza kumuondoa Gamondi aliyetupeleka robo finali baada ya miaka 25, we ni nani? Umekaa mtandaoni na likes wako na comments zako, unaona kama unaweza kuiendesha Yanga, unajidanganya, utakuwa mpumbavu na bwege tu.
Okay, shukrani sana.
Shukrani sana.
Bwana ni last born wa Young Africans, ametema madini kweli kweli kutokea kutambulisha kocha, lakini pia mkutano mfupi ambao ulikuwa ukiendelea hapo ndani na afisa habari Ally Kamwe. Hivyo anakanusha, anasema yeye ni kati ya mtu ambaye alikuwa anaomba mapema sana Gamondi aondoke, alikuwa ni moja wapo ni yeye pia, kutokana na kiwango ambacho alikuwa anaendelea kukionyesha kocha Gamondi. Bwana, hii ni Bwigane TV, hakikisha unadondosha comment lakini pia like hapo, nenda ka subscribe. Mimi ni Cosma Constantino CEO, nyuma ya kamera ni yuko Urugu, karibu.